Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani ambapo kesi namba 2 ya mwaka 2022 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya imeshindwa kuendelea mahakamani hii leo baada ya hakimu Salome Mshasha kutokufika mahakamani, huku upande wa utetezi ukieleza kwamba hali ya Sabaya inazidi kudhoofika kutokana na kuwa na tatizo la moyo. Leo katika mahakama hiyo, wakili wa upande wa jamhuri Susan Kimaro alitakiwa kuleta nyaraka kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kuthibitisha kesi hiyo kusikilizwa katika mahakama hiyo, lakini ilishindikana baada ya hakimu aliyepaswa kupokea nyaraka hizo Salome Mshasha kutokuwepo mahakamani. Wakili wa upande wa jamhuri Helen Mahuna amesema shauri hilo limechukua muda mrefu na mteja wake Lengai Ole Sabaya anasumbuliwa na tatizo la moyo, hivyo kuiomba mahakama hiyo kupanga tarehe nyingine ya karibu ili afya yake isiendelea kudhoofika. Hakimu Firi ambaye alikuwepo mahakamani hapo kwa niaba ya hakimu Salome Mshasha aliahirisha kesi hiyo hadi Novemba 21, 2022 ambapo kesi hiyo itatajwa tena. Upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili Susan Kimaro ulithibitisha mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Salome Mshasha kwamba upelelezi wa kesi hiyo tayari umekamilika na kwamba atawasilisha hati maalum kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, hati ambayo itaipa mamlaka ya kisheria mahakama hiyo kusikiliza shauri hilo. Lengai Ole Sabaya ilidaiwa mahakamani hapo kwamba mwaka 2021 katika eneo la Bomang'ombe wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, akiwa mtumishi wa umma kama mkuu wa wilaya, aliwania kutekeleza lengo la kijinai kwa kutumia mamlaka yake kama mtumishi wa umma na kujipatia manufaa ya kiasi cha shilingi milioni 30 kama kishawishi kutoka kwa mfanyabiashara Alex Elibariki Swai aliyekuwa akituhumiwa kutenda vitendo vya ukwepaji wa kodi. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Upande wa Jamhuri, upande wa Republic umeelezea, umeitaarifu mahakama kwamba tayari wana consent na certificate na wangeomba kwamba siku inayokuja waweze kuvifaili kwa sababu hakimu anaendesha shauri hili leo alikuwa yuko nje ya kituo, na waliomba tarehe ya karibu ambao na sisi tukakubaliana nao kwamba tukaiomba mahakama tarehe ya karibu ili kuweza kufaili hizo necessary document. Na pia tumeomba tarehe hiyo kwa sababu shauri hili limechukua muda mrefu sana na mteja wetu ni mgonjwa, amekuwa diagnosis na shida ya moyo. Kwa hiyo tukaomba mahakama itupe tarehe ya karibu mno ili vitu vyote viweze kwenda kwa haraka, kwa sababu tunavyozidi kuchelewesha hali yake inazidi kudhoofika. Hayo tu ndio yaliyoendelea mahakamani, na mahakama ikapanga tarehe 21 kesi kuja kutajwa mbele ya hakimu Mshasha ambaye ndo hakimu ambaye anasikiliza shauri hili.